Tuko sawa? Tuko sawa? Okay. Kaangalie Paulo anavyosema kwenye Warumi 7:14 na 15 na 16. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni rohoni, lakini mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Kwa hiyo lile nipendalo kulitenda silitendi, lile nisilolipenda ndilo ninalolitenda. Tuko sawa? Tuko sawa? Anapenda kutenda jambo fulani lakini hatendi. Sasa anasema kama nikitenda lile nisilolipenda, si mimi nafsi yangu, ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa nini? Kwa sababu kutaka kutenda lililo jema nataka, ila sipati. Kutaka kutenda lililo jema nataka, ila sipati. Unajitahidi sana kushinda dhambi, unajitahidi sana kutenda mema, unajitahidi sana uachane na kitu fulani, unajitahidi sana, ni mtu wa hasira na ile hasira imekuwa inakusababisha unatenda dhambi. Unasema kwa kweli nitajitahidi, na saa nyingine unajitahidi mpaka na kumwomba Mungu, lakini ile hasira haiishi. Mwingine anasumbuliwa na roho ya uzinzi, anasema kwa kweli nimeamua kabisa kuacha, lakini kesho na kesho kutwa anaona ile roho imemkamata, amefanya. Mwingine anasema kwa kweli huwa mimi nina chuki, mtu fulani namchukia kupita kawaida, nitajitahidi nimpende, lakini akimuona ile hasira inakuja. Nisikilize mtu wa Mungu, haushindi dhambi kwa kujitahidi, lakini iko neema ya Mungu ambayo lazima ije kwako, ambayo inakuwezesha na kukusaidia kushinda. Paulo, wewe sio zaidi ya Paulo. Paulo ambaye alipata mafunuo mpaka akapelekwa mbingu ya tatu, mpaka akaona mambo ambayo wanadamu hawajaona, mpaka akasikia maneno ambayo mwanadamu wa kawaida hawezi kusikia, lakini alikuwa na udhaifu ambao ulimkera, akaamua kwenda kwa Mungu, akamwambia Mungu, naomba uniondolee huu udhaifu, naomba uondoe ndani yangu. Akaenda mara tatu. Angalia majibu ambayo Mungu alimjibu. Akasema, sitashughulika na udhaifu wako, ila nitaachilia neema yangu, maana ya kutosha, neema yangu ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia pale chini Mungu anachosema. Mungu anasema maana wewe ni mwanadamu, lazima uwe dhaifu. Maana yake usipokuwa dhaifu, wewe umekuwa Mungu. Ndio maana wewe una udhaifu wa kwako, kila mtu ana udhaifu wa kwake, ili neema ya Mungu ipate kudhihirika na kututosha. Maana katika udhaifu ndipo neema ya Mungu inapokuja. Unapambana kwa nguvu zako, unakwama, unahitaji neema, neema ambayo inatosha, wala haiendi kwingine, inaenda pale pale kwenye udhaifu, inafunika. Sio kwamba udhaifu unakuwa haupo, unakuwepo, lakini watu hawaoni udhaifu, wanaona wema wa Bwana. Kitu gani kimetokea? Wanasema huyu jamaa yuko vizuri, wala sio kwamba uko vizuri. Neema ya Mungu, yaani nguvu zake zinafunika madhaifu yetu, hayaonekane. Yasipoonekana tunamtukuza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaweza ukaona watu wamesimama, watu wamesimama katika imani, unadhani ni bidii fulani na nguvu fulani, unadhani ni ujanja fulani, unadhani labda ni kwa sababu ni hodari wa kuomba. Mtu awaye yeyote asijidanganye nafsi yake, ni kwa neema ya Mungu ambayo inatosha. Ni sawa kabisa, bidii na nafasi yake, ni sawa kabisa, kujituma kuna nafasi yake, ni sawa kabisa, lazima ujishughulishe.
Lakini pamoja na kujishughulisha, lazima ije neema fulani Bwana, ambayo mahali ambapo huwezi kutoka inakunyanyua, unaenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi watu wanaohitaji neema ya Bwana, wanaosema udhaifu nilionao hautakuwa kitu, bali neema ya Bwana ndiyo ninayoitaka. Wewe ni dhaifu, lakini iko neema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaishi na mtu ana madhaifu kiasi ambacho unasema kwa kweli amezidi. Hata kama amezidi, wewe peleka mbele za Bwana, mwambie Mungu, najua huyu jamaa kwa udhaifu alionao siwezi kuishi naye, lakini iko neema inayoweza ikamfunika kila mtu, akawa sawa na mapenzi ya Bwana, akawa vile anavyotaka. Watu ambao wanahitaji neema ya Mungu, natamani imani yao inyanyuke, waseme Mungu nakuhitaji, nahitaji neema yako. Najua siwezi peke yangu, najua kuomba nimeomba, lakini mahali nilipofika dhambi inanitesa, nimekata tamaa, imani yangu saa nyingine inatindika, lakini neema itakubeba. Imani iwepo isiwepo, neema inafanya. Uwe na haki usiwe na haki, neema inaingilia kati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unadhani ni rahisi sana Mungu kukutazama na akasema unafaa? Haitokei. Iko neema. Mwambie jirani yako, usinione hivi, iko neema. Hata kama ni mdhaifu kiasi gani, lakini kuna neema ikikufunika, huo udhaifu wote unapotea, tunamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ule udhaifu hauondoki, ila kinachokuja ni neema inayofunika hayo madhaifu. Tukikutazama hatuoni madhaifu, tunamuona Mungu. Tuko sawa? Yule yule ambaye alikuwa hawezi, neema inamfunika. Tukitazama hatuoni madhaifu aliyo nayo, tunamuona Mungu. Unaweza kumtazama mtu saa nyingine usimuelewe, lakini mtu wa Mungu, ukiona watu wanachanua, iwe ni kwenye biashara, iko neema, sio kwa bidii fulani ambayo ameifanya, iko neema. Kama ingekuwa ni bidii, nakwambia huyo asingeendelea, lakini kwa sababu ya neema inayomfunika anasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umewahi kufikiri kama si neema fulani ambayo imetufunika kwa madhaifu tulionayo wa Tanzania na corona, tungekuwa wapi? Lakini kwa sababu ya neema, haijalishi tuna madhaifu, hatukunawa vizuri, hatukujitibu vizuri, lakini neema ikisha kuja, hakuna corona, hakuna chochote, maana neema inadhihirika katika udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali unahitaji neema. Amen. Tena neema itoshayo. Neema itoshayo ni ile neema inayokuja kwenye udhaifu ulioko, halafu inafunika. Dhambi inatendeka, inasema tumefuta haki yako. Neema inakuja inasema nampa kustahili. Ndio kazi ya neema. Neema ni kile unachopata pasipo kustahili. Naomba usimame. Wangapi wanahitaji neema?